Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya 4, aliingia madarakani mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye kukuza miundombinu ya nchi kama vile kuboresha barabara nchini. Tumeona ujenzi wa daraja la Mto Malagarasi na lile la Kigamboni, madaraja ambayo yamekuwa msaada mkubwa na kiunganishi cha mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pia kwenye suala la vivukio vya maji kumekuwa na feri 9 tu, ila tangu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aingie madarakani mpaka kustaafu kumekuwa na feri 24. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizindua kitengo cha upasuaji, mafunzo na tiba ya magonjwa ya moyo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili kijulikanacho kama The Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kitengo hicho kimekuwa ni mkombozi kwa Watanzania, kwani huduma nyingi za upasuaji wa moyo zimekuwa zikifanyika hapa hapa nchini, wakati hapo awali wagonjwa wengi walilazimika kwenda nchi za nje kwa matibabu zaidi, hususan nchini India. Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizindua meli kubwa mbili za kisasa za kivita zenye mita 60 jijini Dar es Salaam. Zimekuwa na msaada wa kuboresha usalama wa nchi dhidi ya waharamia. Ila pia Rais Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa ni shabiki wa michezo na burudani mpaka kupelekea kukua kwa soka la michezo na burudani nchini. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizindua rasmi kituo cha michezo cha kisasa cha Jakaya Mrisho Kikwete Youth Park kilichopo Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kituo cha kwanza cha aina yake nchini ambacho kitasaidia kulea wanamichezo tangu wakiwa watoto wadogo. Kwenye uongozi wake kulianzishwa shule za kata ambazo zimekuwa chachu ya kutoa wigo wa kupata elimu kwa watoto wengi zaidi, hususan wale ambao walikuwa na changamoto ya umbali kutoka kwenye makazi yao hadi shuleni, na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi walipata nafasi ya kujiunga na elimu ya vyuo vikuu kutokana na kuanzishwa kwa vyuo kadhaa ikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma. Mnamo tarehe 25 Julai 2015, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitunukiwa tuzo ya utawala bora Afrika iliyotolewa na African Achievers Awards kutokana na kutambua mchango wake mkubwa katika kulea, kuimarisha, kuendeleza na kudumisha utawala bora Tanzania katika miaka yote 10 ya uongozi wake.